Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo fundisho linalosema ukiona unachezewa michezo hii minne kiroho, jua unaibiwa nuru yako na neema yako bila kujua. Ukiona unachezewa michezo hii minne kiroho, jua unaibiwa nuru yako na neema yako bila kujua. Cha kwanza, unaona mtu au mtumishi anakufanyia kitendo cha ajabu hata kama unamwamini. Ulishawahi kuona unazini na mtumishi? Ulishawahi kuona anakuuzia vitu vilivyoharibika? Ulishawahi kuona labda anakupiga? Ulishawahi kuona mnapigana rohoni? Ulishawahi kuona labda anakuchoma sindano, anakutoa damu? Ulishawahi kuona vitu vya ajabu anakufanyia kwenye ulimwengu wa roho, na ni mtumishi, huenda unamwamini na ni mtumishi mkubwa au mdogo, au unaposalia na unamwamini, lakini unaona kwenye ulimwengu wa roho vitendo anavyokufanyia si vizuri na si vya kawaida. Ukiwa unaona hayo, basi jua huyo si sahihi na huyo ni mtu ambaye atakuharibu kiroho, lakini pia uliko umepotea. Cha pili, unaona ndugu wa familia wanakufanyia vitendo vibaya rohoni. Hii inaonyesha pia hao ndugu zako, huenda ni rafiki, huenda ni ndugu, huenda ni jamaa, huenda ni mtu wa karibu yako. Hao watu si sahihi. Ina maana unaweza kuona mtu anakuzini, mtu anakuibia, mtu anakupiga, mtu anakuchezea, mtu anakufanyia kitendo kisichofaa, basi jua na hao pia si sahihi. Tatu, unafanya zinaa rohoni na watu unaowajua au sio wajua. Basi ukiona hilo, basi jua unaibiwa nuru yako na neema yako na unapotea. Sasa chunguza huyo anayekuzini rohoni ni nani, lakini pia angalia kwa nini, ni mtu wa aina gani. Unamjua, humjui? Huyo yeyote yule, ina maana anafanya kitendo cha kuharibu nuru yako, lakini pia si mtu sahihi kwenye maisha yako. Lakini nne na mwisho, unaona mwanga unazimwa rohoni na unatembea gizani. Ulishawahi kuwa umesimama sehemu unaona mtu anazima mwanga? Ulishawahi kuona mwanga unapotea na unatembea gizani rohoni na hukujua kilichotokea, au mtu ulimjua aliyefanya hicho? Basi jua moja kwa moja huyo mtu anakutendea vitendo visivyo sahihi vya kupoteza nuru yako, neema yako, kibali chako. Kwa hiyo unapogundua hayo ufanye nini? Kama ni mtu wa karibu, ni lazima uanze kuweka mipaka. Lakini kama ni mtumishi au ni madhabahu fulani, lazima uangalie kwamba hapo unaonywa na Roho Mtakatifu kwamba si sehemu sahihi. Kwa hiyo ni lazima umuombe na umsihi akuoneshe sehemu sahihi. Lakini pia ni muda wako sasa wa kuwa serious na Mungu na kuwa karibu naye zaidi, na kujitenga na uovu, kujitenga na mabaya, kujitenga na kila chochote kisichompendeza Mungu. Na hiyo itakuwa ni mwanzo wa hatua nzuri na kubwa ya kuelekea katika kung'ara tena, kusaidiwa tena, kubarikiwa tena na kupokea neema ya Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.